Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Kwa jina takatifu la Mwokozi Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Basi somo letu linahusu uthamani wa wokovu usioweza kulinganishwa na kitu chochote, ambacho mtume wa Mungu Paulo katika Wafilipi sura ya 3 alitoa maneno ambayo kila mtu mwenye akili timamu, mwenye ufahamu wa kiroho, anayeweza kuyatafakari maneno haya yakaingia katika moyo wake na ufahamu wake wa ndani, akiyasoma maneno haya maisha yake yatabadilika, mipango yake itabadilika, fikra zake na kila anachokifanya lazima kitabadilika, kwa kutambua uzuri ulio ndani ya wokovu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Kama kuna maandiko ambayo ni ya ajabu duniani unapotajwa wokovu, basi hili ni andiko la kipekee sana linaloonyesha ulinganifu wa vitu tunavyovitafuta duniani na kile ambacho Mungu ameshatutafutia ametupa. Je, tunaweza tukavilinganishaje na tukaweka maksi vipi? Kama ni grade zile za viwango tunaweza tukawekaje katika ufahamu wa kutambua kile ambacho Mungu amekithamini na amekitolea mahesabu alafu ametukabidhi. Mtu huyu akawa amekifahamu, akasema maneno haya ya ajabu ambayo yanaweza akapata ukakasi mara nyingine kuyatamka kwa shetani, kwa sababu yatamletea madhara makubwa. Anasema hivi, Wafilipi 3 mstari wa 7 na wa 8, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Sio kwa ajili ya mjomba wangu au kwa ajili ya familia yangu, ni kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote yote, sio mawili au matatu, yote, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu mstari wa, ngoja nirudie tena. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Mambo yote aliyehesabu kama mavi, akilinganisha na uzuri wa kumjua Kristo. Hili ni neno lenye uzito mkubwa ambalo hata nikikwambia wewe uweze kuweka grade, uweke kiwango hiki, unaweza ukapata shida. Kwamba ni kweli kabisa moyoni mwako, ufahamu wako wa moyoni mwako, gari lako, pikipiki yako, nyumba yako, fedha zako zote, utajiri wako wote, je, ni kweli leo unaweza ukatamka mbele yangu, mbele za Mungu, mbele za wenzako kwamba yani haya yote, utajiri wote huu na mali zote hizi na hivi yote, yani hivi ni mavi. Nikihesabu wokovu nilionao, wokovu huu, haya ni mavi. Ni kweli unaweza ukatamka kabisa kutoka moyoni kwa ufahamu wa ndani kabisa, yani wokovu ni wa thamani kuliko vitu hivyo kwako, au ni kusoma tu kwenye Biblia? Unaweza ukasoma tu ukatamka hivi, Moyo wako unaamini hivyo kwamba vitu vingine vyote ni sawasawa na mavi. Yaani maana yake ni kwamba hakuna chochote ambacho kitanifanya niache wokovu. Maana yake mavi hayawezi kunifanya niache wokovu. Mtu akichukua kinyesi chako, umejisaidia popote, iwe ni porini, iwe ni popote umejisaidia, alafu mtu anachukua kinyesi chako, je, unaweza ukagombana naye ukang'ang'ana kwamba nirudishie kinyesi changu, alafu ukakichukua, alafu ukakifunga kwenye kanga au ukakiweka mfukoni, ukaweka kwenye begi lako, ukakichukua kile kinyesi ulijisaidia? Nani anayeweza kufanya kituko cha namna hiyo? Kwa hiyo kama umelinganisha, umeona wokovu ulio moyoni mwako kama jinsi Biblia inavyosema ni wa thamani kiasi kwamba mali zingine zote unazozimiliki ni sawasawa na kinyesi, hapo utakuwa umefika mahali pazuri sana katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini kama wokovu ni wa ziada, ndio maana unaweza ukakosa kwenye vipindi, unaweza usifanye vizuri katika kumtumikia Mungu, kwa sababu wokovu kwako ni kama kitu cha ziada tu, sio kitu rasmi, sio lile lengo la kukufanya uishi duniani. Lakini kama umefika mahali ufahamu wako wa ndani umegundua na kuamini ya kwamba wokovu ni mkuu kuliko vitu vyote. Waebrania 2:3 anasema, Waebrania 2:3 anasema, sisi je, tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Kwa njia ipi? Yaani tutapona ponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia, mitume waliokuwa pamoja naye wakathibitisha, wakaona vilema wanavyotembea, vipofu wanavyoona, Lazaro anavyofufuka, wakashangaa wokovu huu, wakathibitisha wokovu huu ni kweli, ni mkuu. Anasema sisi je, nani atakayepona asipoujali? Kujali ni nini? Kujali ni kuupokea, ni kuishi, ni kuutunza wokovu katika moyo na maisha yako. Anasema nani atakayepona? Kama usomi Biblia, maana yake hujali wokovu. Kwa sababu kusoma Biblia ni kupalilia wokovu, ni kuboresha wokovu, ni kufanya wokovu ukae mahali ambapo huwezi kuchafuliwa. Utajua Biblia inasema nini. Yote hiyo ni kufanya wokovu uweze kuwa thabiti katika moyo na maisha yako, kujali wokovu. Anasema nani atakayepona asiyejali wokovu? Ile misingi saba ya uhai wa Mkristo tunayoifundisha, tunayohubiri mara zote, mpaka kwenye madhabahu hapa chini tumeandika kuonyesha misingi, ile misingi saba ya uhai wa Mkristo, kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki ataonekana wapi? Atapotelea mbali. Maana katika misingi iliyopo, msingi mmoja umeharibika. Kwa hiyo hakuna mhimili tena wa kumsimamia, wa kumshikilia au kumsimamisha. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ataonekana wapi? Ataingia mbingu ya nani? Atakuwa wa nani katika safari ya kwenda mbinguni? Makazi yake mbinguni yataonekana wapi? Maana yake hayatakuwepo kama misingi ikiharibika. Misingi saba ya uhai wa Mkristo ambayo tunaendelea kuifundisha mara zote mara zote mara zote, ili kuhakikisha imeukolea moyo wako uweze kujua umuhimu wa kuabudu ni nini, kwa nini kuhudhuria ibada, Kwa nini kumtumikia Mungu? Kwa nini kuwa na wokovu kamili? Kwa nini kujazwa Roho Mtakatifu nene kwa lugha kuna nini ndani yake? Kwa nini kumtolea Mungu matoleo yaliyo kamili, yasiyo na upungufu wala yasiyo na hitilafu yoyote ndani yake? Kwa nini? Majibu yote yapo ndani ya misingi saba ya Kristo. Kwa nini kumwambia mtu habari za Yesu? Unamhubiri mtu kwamba mpokee Yesu, dhambi ni sumu, zinakuua, zinakuharibu. Kwa nini kumhubiri mtu? Kwa nini kumkaribisha mtu njoo kwa Yesu kuna faida? Yako maswali ambayo naweza nikauliza hasa juu ya kumleta mtu kwa Yesu. Katika ratiba niseme ambayo leo tunaitimiza katika miezi mitatu ya kufanya sherehe za kula chakula hiki cha mwili cha kuonyesha ni moja ya sherehe na furaha kwa wale ambao wamezaliwa. Moja ya kutimiza maelekezo hayo, maagizo hayo ni kule kuonyesha kile kichocheo cha kwamba kazi hii tuliyoitiwa duniani ni kazi kubwa ambayo inatakiwa kuiwekea mikakati. Kama wewe ni mfanyakazi, mfanyabiashara na kazi yoyote ile, iwe ya ukulima, ufugaji, hauna mikakati yoyote, hauna malengo yoyote katika unataka ufike wapi. Yaani nafuga tu mradi tu kuku tu, nafuga tu mradi, nalima tu labda hata kama ni nusu eka nalima. Yaani hauna mikakati yoyote, hauna malengo yoyote, unafanya tu shagalabagala bora liende. Hiyo kazi hata tathmini yake hauwezi ukafanya tathmini ukaipata faida, kwa sababu haina mwelekeo. Ni bora liende tu, nafanya tu. Na ndio maana kazi yoyote ya maana yenye malengo kwa ajili ya kipato chako cha kiroho, kiwe cha kiuchumi, lazima kuwe na mikakati madhubuti na kuisimamia, kuhakikisha inakwenda. Kwa hiyo tumeweka mikakati ndani ya miezi mitatu, angalau nusu ya watu wawe wamezaliwa kiroho, nusu ambayo ni 150, lakini kwa miezi 6 maana yake watu 300. Kwa mtu ambaye moyoni mwake haoni chochote cha kimungu, ni bora liende tu, nimeokoka tu, ni bora liende, hawezi kuamini programu hii, ataifanya tu kwa shingo upande na angalau wamesema tu, yaani hawezi kuhusika kwenye mkakati huu wa kimungu. Nikikuuliza swali kwamba je, nani ambaye anaamini na anaweza ndani ya wiki moja akazaa mtoto mmoja wa kiroho? Kwamba mimi naweza nikaomba, nikafunga, nikafanya mikakati asubuhi mpaka jioni, nikajipangia ratiba yangu, ndani ya wiki moja nina uwezo wa kupata mtu mmoja angalau, hata kama nitapata wengi, lakini mmoja ambaye nitahakikisha yupo ndani ya nyumba ya Mungu na anaendelea kumpenda Yesu. Nikiuliza swali hilo, nani anayeamini nitapata mikono mingapi? Anayeamini ya kwamba ndani ya wiki moja nina uwezo wa kuzaa mtoto mmoja, wiki moja. Nikipata watu 20 watakaonyosha mikono ambao wanasema kabisa, mimi kwa uzao wa Kristo Ndani ya wiki moja nina uwezo wa kupata mtu mmoja kumleta kwa Yesu. Nikipata mikono ya watu 20, maana yake ni kwamba ndani ya miezi 6 yenye wiki angalau 24, tuchukulie kila mwezi una wiki 4, mara 6 24. Kwa hiyo wiki 24 ukizidisha, maana yake hizo wiki kila wiki, maana yake mtu mmoja, ukizidisha mara 20 kwa hao watu, maana yake unapata 480. Maana yake kuna watoto 480 wanaweza wakazaliwa na watu 20 tu. Achana na 100 na 200, watu 20 tu wana uwezo wa kuzaa watoto 480 kwa miezi 6. Hiyo ni hesabu ya chini kabisa. Lakini tunajua takwimu ambazo viongozi watasoma hapa mbele baadaye. Leo ni siku ya kusoma hizo takwimu. Utagundua, utaona kwamba ndani ya mwezi mmoja wanazaliwa watoto wengi zaidi ya takwimu hiyo ambayo tayari naitoa hapa. Maana yake kwa siku moja mtu ana uwezo wa kuzaa hata watoto watatu siku moja. Amedhamiria kwamba leo biashara zangu nafunga, sitaki kwenda kwenye biashara zangu, leo ni siku ya kumpa Mungu heshima yake kubwa aliyonifanya kuniokoa. Leo nitatafuta watu kuwahubiri habari za Yesu. Nianze asubuhi mpaka jioni au mpaka mchana. Nimeongea na huyu, nimetoka nimeongea na mwingine, nimeongea. Kufikia mchana nikose watu watatu wa kuongoza sala ya toba? Haiwezekani. Huo hautakuwa wokovu, itakuwa ni maigizo. Haiwezekani. Kwa nini nasema haiwezekani? Yesu alisema hivi katika Yohana sura ya 4 mstari kuanzia 34 mpaka 38. Alisema, inueni macho muone, mavuno ni mengi, watendakazi tu ndio wachache. Alikuwa anazungumza mavuno ya mahindi, machungwa au nyanya. Anazungumza habari ya binadamu. Kwa mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Alipozungumza neno hilo, alikuwa ametoka kumuokoa mama mmoja kahaba kwenye kile kisima cha Yakobo. Walipomletea chakula akakataa kula, akawaambia, kwanza nitimize mapenzi ya baba yangu, hicho chakula ni cha baadaye. Alipomuokoa ile mama, ile mama akaenda mjini kwenda kuwatangazia watu, jamani, nimekuta ameniambia dhambi zangu zote, twendeni. Yule mama na uchanga wake, hajui maandiko, hajui chochote, lakini alikusanya watu wote wakafika pale kwa Yesu na wakaokoka na wao. Hakusema mimi ni mchanga, mbona hata maandiko mengi sijui. Alitoka akaenda kutangaza. Sasa hiyo ilikuwa ni siku moja. Maana yake ni kwamba mtu anapojiwekea ratiba na utaratibu wa kuifanya kazi hii, atawaleta watu wengi kwa Yesu. Lakini kama mtu moyoni mwake hana ufahamu huo wala imani hiyo, wala hajui amewekwa kwa ajili ya hilo, ni sawasawa na ile methali inasema, mbuzi hata ukimpigia gitaa, yani hawezi kucheza. Wewe utajipinda, umepiga kii zako zote na nini, yeye anakula pale nyasi anakushangaa. Kwa hiyo hakuna atakachoweza kufanya chochote. Ufahamu wake ndio umeishia hapo. Mtu mwenye ufahamu wa kimungu, mwenye kiu na mzigo wa kimungu, yako mambo ambayo huwa yanazaliwa kwa sababu ya mzigo. Mara kadhaa napoongea na viongozi, hata juzi niliongea na leo tutakapokuwa na viongozi pia nitaongea kwamba Tuna watu duniani ambao wameweka alama. Mmojawapo alikuwa rais wa nchi yetu John Magufuli. Ni binadamu kama sisi, anaumia, anachoka kama sisi, lakini aliweka dhamiri ya dhati ya nchi yake. Mambo aliyoyasimamia yamebadilisha nchi hii, ipo katika mwenendo na kelele za ajabu katika mioyo ya watu mpaka sasa, na yeye hayupo. Kwa muda mfupi aliyoishi, maendeleo yaliyofanyika katika nchi hii, tumepata viongozi wengi katika nchi hii, lakini hakuna aliyekuwa na uthubutu wa kufikia kiwango alichokuwa nacho huyu bwana. Na hata ulipofika wakati wa gonjwa la korona limeingia katika nchi hii, katika madhabahu hii nilikuwa namtangaza, nilikuwa nazungumza mara nyingi mbele zako, nilikuwa namuita mwenyekiti wa maaskofu wote, kwa imani aliyokuwa nayo ya kuilazimisha nchi ifunge na kuomba kwa siku tatu kwa ajili ya kushughulikia gonjwa la korona. Wakati wahubiri na watu ambao ndio wenye kitengo hicho cha imani na cha kuombea, wao bado wanarudi nyuma nyuma, bado hawaamini na nafasi zao za kuongoza, lakini yeye ameng'ang'ana mpaka Tanzania ikaingizwa kwenye ramani ambayo kila mwanadamu wa kiulimwengu alitambua kwamba Tanzania imewekewa alama, imekuwa kisiwa. Gonjwa la korona limepata kipigo Tanzania, imekuwa ni ajabu. Sisi wote ni mashahidi. Yale yalizamishwa kwa hasa katika kuomba, kuamini, na akatengeneza mwelekeo wa kuondoa hofu. Mambo yote yale ambayo yalikuwa yanafanywa ili kuleta hofu akayafuta, vunja, akakataa, akasimama kidete. Sasa ameweka, ameondoka, ameacha alama. Alikuwa kiongozi. Sasa hebu yaingize katika roho. Tuna wahubiri mbalimbali katika Biblia na ulimwengu tulionao, watu wanayeweza kusimamia mambo ya kiroho wanayoyaamini ya kuwa ni ya Mungu, lazima yalete matokeo. Tuna mtu ambaye sasa hivi tena anaendelea kutikisa ulimwengu, kijana mdogo tu, Ibrahim, rais wa Burkina Faso. Dunia nzima sasa inazungumza kuhusu Ibrahim kwa kile anachokifanya, ambaye utafikiria ni pacha sasa wa Magufuli. Anaamini bara la Afrika na nchi tulizo nazo za Kiafrika zina utajiri mkubwa. Hatupaswi kuwa ombaomba kwa wazungu kutoka nchi za Ulaya. Hatupaswi kuwa ombaomba. Tuna utajiri wa kutosha. Na anasimamia kwa maana ya kudhibiti ufisadi na mambo kadha wa kadha yanayofanana haya. Lakini wako watu ambao wanakuwa kinyume na yeye, wanapewa hela na wazungu, wamsaliti, wamuue mwenzao, kama vile Kongo inavyofanyika vita. Kongo zimekuwa na nini? Ni kwa ajili tu ya mataifa ya Ulaya ili waendelee kuchukua madini, wanaopiganisha na wapa masilaha na nini huko, na waendelee kuchota madini tu. Sasa wako wanaojitambua, wanayesimamia nafasi zao za kiutu, za ubinadamu, za Uafrika, kadhalika katika mwili wa Kristo. Mungu anatafuta wanaojitambua. Wakati wa Gideon, Mungu alimpa Gideon atoe matangazo. Wakapatikana askari wa kupigana vita watu 22, almost 22,000. Mungu akasema kwamba hawa watu bado ni wengi sana, hata nikiwashindia vita watu wataanza kujisifu tu, ni silaha zetu, tulikuwa wengi na sisi ni vita. Sema wapunguze, watangazie, wajikate. Wale wanaogopa na nini warudi nyuma waache. Wakatangaziwa. Watu wakarudi na mitutu yao na magwanda yao wakarudi. Wakabakia watu wachache, sijui ilikuwa ni 10,000 kitu kama hicho. Baadaye akasema hata hawa ni wengi, wapeleke kwenye maji.
Atakaye weka silaha yake chini na kuanza kunywa maji, na wale ambao watakunywa maji kama mbwa wanavyolamba huko wameshika silaha na nini, basi hao watenge wakae pembeni. Wakapatikana watu 300 katika maelfu yote yale. Watu wa Mungu, sio maigizo haya, ni uhalisia wa kile Mungu anachoshughulika na binadamu ili kupata nani aliye tayari kufanya kazi pamoja naye, aweze kupewa taji, lakini aweze kutengeneza heshima yake mbele za baba yake, Mungu wake mkuu. Akapata watu 300. Akasema hawa waweke kando, hawa wengine nao waambie warudi. Alafu akawatumia hawa 300 kusababisha taifa zima likapata ushindi, maadui wakapigwa. Kwa hiyo Mungu anatafuta walio tayari kujitambua. Sasa sio wale wanaofuata mkumbo. Kwa hiyo kama unajitambua, maana yake jirani yako anaweza akawa ni miongoni wanaofuata mkumbo. Sasa kama unamsikiliza, maana yake ni kwamba huwezi ukafanya kile ambacho Mungu anakutaka. Tuende katika Yakobo. Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 19 na 20. Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 19 na 20. Nitasoma, twende pamoja. Kama umefika, hebu weka macho yako hapo, usiseme tu nalijua andiko sana. Hebu weka hapo, Roho Mtakatifu ana kitu anakwenda kufanya. Anasema hivi, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Huyu ni nani anayezungumzwa? Anazungumzwa Yesu, Mungu, Roho Mtakatifu au binadamu? Anazungumzwa mtu wa kike au wa kiume. Hazungumzi kwamba kama Mungu atamrejesha mtu kutoka dhambini. Maana yake wewe utamsababisha mtu kwa maneno mazuri ya mahubiri ya kumshawishi na kumwambia ubaya wa dhambi, uzuri wa wokovu, akakubaliana kutoka kwenye upotofu huo. Wewe uliyefanya hivyo umemtoa nake dhambini. Wewe, sio Mungu amemtoa dhambini, anasema wewe umemtoa dhambini. Ndio maana moja ya swali la kwanza nililouliza ambalo sikutaka mkono tu unyoshwe, lakini ambalo unaweza ukajibu kwamba nani anaamini anaweza kufanya jambo hili, kumtoa mtu katika dhambi? Kuna mwingine ambaye haamini, anaamini kwamba Mungu tu ndio mwenyewe akipenda ndio Mungu anamuokoa mtu. Kwa hiyo mimi sina kitu cha kufanya, lakini Mungu akipenda. Wakati Mungu anasema inueni macho muone mavuno ni yako tayari, yanakutaka wewe tu ndio ukawasaidia wale watu walete kwa Yesu. Mungu mwenyewe ameshafanya sehemu yake ya kuiponda ponda ile mioyo na kuiandaa ile mioyo. Kwa hiyo anasubiri nani aje kuvuna, nani aje kuwaalika hao watu. Sio Mungu adondoshe malaika waende kuwaalika wale watu. Anataka wewe ufanye kazi naye kuwatafuta watu, kuwaleta kwa Yesu. Sasa ufahamu watu wengine hawajui ya kwamba wao ndio wana jukumu. Wao wanasema labda Mungu bwana, Mungu ndiye anayeokoa. Mungu ndiye anayeokoa. Ni sawa sawa na kile ambacho Yesu alizungumza akasema kwamba kuna watu walipewa talanta. Mwingine akapewa talanta 3, mwingine 1, mwingine 5. Yule aliyepewa 1 akasema, Mungu nijua wewe unaokoa tu, hata mahali ambapo hakuna jinsi wewe unaweza kufanya. Yule mwingine akazalisha na yule mwingine akazalisha. Akasema ilikupasa uzalishe.
Sio ufunike tu, ulikupasa uzalishe. Swala la kuzalisha ni la wewe. Mungu ameshatengeneza mazingira yako vizuri. Kwa wewe unafanya nini? Nani awatafute hao watu? Nani awakusanye? Nani awashuhudie? Ni mashetani wataenda kusaidia kushuhudia mashetani wenye dhambi? Haiwezekani. Je, ni malaika waache enzi zao za kiroho za kulinda ndio wakashuhudia watu? Mungu amekuweka wewe, anasema uwakusanye watu. Na shetani anakudanganya katika ufahamu wako kwamba hii kazi ni ngumu, huwezi. Hii ni shughuli ya Mungu mwenyewe. Na hapa maandiko yanatuthibitishia yeye atakayemrejesha mtu. Maanake ni mtu anayetakiwa afanye kazi hiyo. Kuna faida gani ya watu wanakwenda jehanamu? Wengine ni wazazi wako kabisa, wengine ni watoto wako, wengine ni wajomba, mashangazi wanakwenda jehanamu. Wewe unafurahia tu mimi nimeokoka, mimi tunakwenda mbinguni. Hakuna unachofanya kwa ajili yao, kuwaombea. Jinsi wanavyoshuhudia tunaokoka, Mungu naye anatumia wengine kule, nao wanawashuhudia kule. Haufanyi zaidi ya kelele zote zinazozungumzwa, lakini huoni ule uzito. Wana wa Mungu, kilio kikubwa sana kinakuja mbele. Na kama unasubiri malaika ndio atashuka kuhubiri, basi msubiri malaika ashuke wakati utajikuta ukiwa jehanamu. Mungu Yesu Kristo alivaa ubinadamu ili awahubiri wanadamu. Mungu hatumii simba au tembo kukuhubiri, anatumia binadamu. Ndio maana anaweka vipawa, anaita watu hivi na hivi. Kwa hiyo Mungu unasubiri ashuke kwa namna gani ili ujue Mungu ameshuka? Hebu jitathmini katika maisha yako tangu umeokoka. Ni lini umejiwekea mathibitisho moyoni ya kusema kweli Mungu amezungumza nami, Mungu anasema na mimi? Mathayo sura ya 12 mstari wa 30. Mathayo 12 mstari wa 30. Yesu akazungumza jambo hili linaruhusu binadamu, sio malaika, binadamu. Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 30. Anasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Mtu yoyote ambaye hakusanyi pamoja na Yesu, yaani Yesu yeye anafanya kazi, anagusa mioyo ya watu, anafanya hivi, anasubiri huyu mtu akusanye pamoja na yeye, lakini hakusanyi. Maana yake kuna kinyume chake. Kama hana anachokusanya, kuna kinyume chake, kuna kutapanya. Hata kama hivi nimetapanyaje? Kwa sababu matukio haya na matendo haya ni katika roho, ni uzalishaji wa katika roho wa kuwakusanya watu. Hasemi maandiko haya hayahusu kukusanya maembe au kukusanya mahindi, yanahusu kukusanya watu kwa ajili ya kuingia ufalme wa Mungu, kuwashuhudia watu waokoke, waache dhambi. Ndio kukusanya pamoja na Yesu. Kwa hiyo ni jukumu la ufahamu wa moyo wako kuipokea sauti ya Mungu au kuona ni siasa za kidini, ni wahubiri wanataka makanisa tu yajazwe. Ndio maana wanasisitiza sana na kuhubiri sana watu, hubiri, sifanye hivi na hivi. Maana ya kuokolewa na kuachwa duniani usife, maana yake kila siku uhakikishe unafanya kazi ya wajibu wa kumwambia mtu habari za Yesu. Hatuna muda wa kustarehe. Hata kama una gari nzuri sana, una nyumba nzuri, una kochi lako kikaa mpaka tunakupokea, tunakupigia na saluti. Starehe zote na vyakula vyote ni vitu vya ziada. Kuna jambo lililowekwa nalo duniani linalokufanya uendelee kukaa mpaka sasa, linaloendelea kupa muda wa kuishi mpaka sasa.
Ni kuhakikisha azma ya kila siku ya kutoa sauti yako kumwambia mtu aache njia mbaya na kumrudia Mungu wake. Hicho ndio kitu kinachofanya uhai wako uendelee kuwepo duniani. Mahubiri yote unaendelea kuyasikia, huduma zote unazoendelea kufanya, lazima ziwe na kiini ambacho kinaufanya moyo uliopotea uje kwake Kristo, na wale walio ndani ya wokovu na uchanga waweze kulelewa, waweze kunywa maziwa na kuishi. Andiko letu jingine ni katika Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16, linaloonyesha tena matunda tuliyoambiwa kuzaa ili yasife, yaendelee kuishi. Ni matunda yapi? Ni binadamu. Ni binadamu anapookoka alelewe vizuri. Mtoto wa kimwili amefananishwa na mtoto wa kiroho. Wataalamu wanajua jinsi mtoto mchanga wa kimwili anavyohitaji lishe, anavyohitaji maziwa ya kwanza ya mama yake, na mpaka wameweka umri kwamba anyonye kwa muda gani, na ni vyakula gani ambavyo vinahitajika kwa mtoto mchanga. Sio vyakula vyote tu, mradi ni chakula. Huwezi kumchukua mtoto mchanga ukampa nyama, ukampa makande, ukamwekea maviazi na nini, kwamba si ni chakula tu, ni chakula lakini kitamuua. Kwa hiyo kuna chakula kinacholenga mtoto. Sasa kiroho kadhalika, watoto wanapozaliwa kiroho, vyakula vimeainishwa katika kumkuza. Yeye ameambiwa mtoto atamani, kulia kwake kule ni kuonyesha anatamani, anaonyesha shauku ya kufundishwa. Sasa katika Petro wa kwanza sura Yohana 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi. Kule kuchaguliwa ukaitwa, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Kwa nini? Ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo anasema matunda yaweze kukaa. Anazungumza habari ya watoto wanaozaliwa waweze kudumu, wasizaliwe wakafa, ukazaa ukamwacha njiani, wapita njia wakalee, ukajifungua hospitalini ukawachia manesi wale. Anasema watoto wanaozaliwa waweze kukua, kushughulika na maisha ya mtoto mchanga anayezaliwa, kumwombea kila siku, kujua anachokutana nacho kila siku, ili kuchomoa matango mwitu aliyopewa, upande mbegu njema ndani yake. Usimwache tu. Kwa nini? Anasema huyo mtoto aliyezaliwa kama atarudi nyuma, kwanza kutakuwa na hasara kwake, alafu na hasara ya huyu mzazi. Hasara kwake ni hii. Anasema katika Petro, anasema kwa kuwa alikuwa ametoka kuyaacha mabaya na amerudi nyuma, sasa mapepo watarudi kwake mara saba. Kama ilikuwa mapepo matatu, 3 mara 7 21, jumlisha na ile tatu ilikuwa 4 24, atakuwa na mapepo 24. Hali yake ya mwanzo itakuwa mbaya kuliko hii ya mwisho. Itakuwa ni heri asingeijua njia ya haki kuliko kuijua akaiacha. Ndivyo Mungu anavyosema. Hayo ni madhara yanayotokana kwa mtoto. Sasa mzazi yule ambaye amezembea kwa uzembe na kwa kutokuzingatia, Mungu anakasirika. Anasema katika Luka 17 mstari wa kwanza na wa pili, huyu mtu inafaa afungiwe jiwe la kusagia shingoni, alafu akatupwe katikati ya kilindi cha maji, asije akaibuka. Akiteremka aende moja kwa moja mpaka chini, asije akaibuka alafu akaenda kuzikwa na jamii. Yaani hata maiti yake Mungu hataki izikwe, kwa uchungu wa kusababisha mtu mmoja aliyeokoka alafu amepotea kwa uzembe wa kuto kumuombea, kuto kumsaidia, kumtia moyo mpaka aendelee kukua. Umemwacha, umemtelekeza.
Mungu anakasirika. Jamani, hii ni sauti ya Mungu. Mungu ataongeaje ujue? Mungu atumie lugha gani ya kuongea ujue Mungu anazungumza na wewe? Anakuita, anakupa majukumu. Kuna gharama ya kulea mtoto. Iko gharama. Sio kuzaa tu. Kuna gharama ya kulea. Gharama ya kulea ni nzito, ni kubwa. Mpaka mtoto afike mahali anajiarishia, mara asafishwe, nguo hivi, anyonyeshwe, mpaka afike mahali ameingia sijui chekechea, darasa la kwanza, ameshafika sijui sekondari, chuo kikuu, mpaka anajitambua. Gharama ya kulea ni nzito, ni kubwa, ni ya kujitoa. Kwa hiyo tukiachia tu basi, maadamu mtoto amezaliwa tu. Tunapofanya sherehe hii ya kula chakula pamoja na watoto wa Mungu waliozaliwa kiroho, ni jambo la kimungu. Yako maandiko mengi yanayoonyesha jinsi chakula kilivyoliwa kwa kufurahia wokovu uliozaliwa, uliotokana na roho, uliozaliwa kiroho. Watu walikula chakula, watu walifurahi, wakafanya sherehe. Na maelekezo yanasema kufurahia. Katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 pale anasema jambo la kufurahia wokovu mkuu. Sasa kufurahi ni vitu vinavyothibitisha kuambatanisha na kile kilichofanyika ili kusababisha huyu mtu kweli kusema amefurahi sana. Kafanya nini mpaka akasema kama amefurahi? Kuna vitu vimefanyika ambavyo ni moja ya sherehe. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 anasema naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Anasema furaha isiyoneneka, yaani hata furaha ile hata kusimulia, yaani ni furaha katika kupokea wokovu wa roho zetu. Unazalisha furaha isiyoneneka. Na ndio maana wako watu waliookoka tu walipotambua wakafanya sherehe siku hiyo, mtu akalika watu na nini. Wako wengine ambao wanajitambua baada ya hata mwaka mmoja, miaka miwili, anafanya sherehe ya kuokoka. Ni kweli tunafanya sherehe za kuzaliwa kimwili, sawa, hazina ubaya, lakini huwezi kulinganisha na sherehe ya kuokoka. Swali ni kwamba je, umefanya sherehe ya kuokoka mara ngapi? Unafanya sherehe za kuzaliwa tu kimwili tu, ambazo mtu aliyezaliwa kimwili hakuna chochote ambacho unaweza kusema kwamba kinaugusa moyo wa Mungu na kumfurahisha. Lakini ukifanya sherehe ya kuokoka, Mungu anaona ufahamu wako wa kutambua wokovu aliyokuokoa, kwamba kumbe ni mkubwa kiasi hicho. Unafanya sherehe. Watu wanafanya sherehe, umepata nyumba mpya, umejenga nyumba kabla hajaingia, unafanya sherehe. Mwingine amepata sijui gari, mwingine sio amepata hii pikipiki, mwingine anafanya sherehe, oh nimepata hiki nini. Maana yake anakithamini kile kitu, anafanya sherehe ya kujipongeza, ya kufurahia. Sembuse wokovu sio kitu cha kawaida. Wokovu ni mkuu, na ndio maana tunapaswa kuwaleta watu kwa Yesu. Na mtu anapookoka apewe mafundisho angalau ya mwanzo ya kuonyesha uthamani wa wokovu ni kuliko vitu vyote anavyovimiliki. Huwezi ukafananisha wokovu na mume wako, ukafananisha wokovu na mke wako, si na mtoto wako. Wokovu ni wa thamani kuliko vitu vyote. Kwa hiyo utengenezee ufahamu na mazingira ya kufurahia, ya kutengeneza sherehe mbalimbali za kuona kwamba unakithamini ulichokipokea ni cha thamani. Yesu wetu apewe sifa. Yako maandiko mengi yanayothibitisha kuhusiana na furaha iliyoko ndani ya wokovu. Na funika macho yako sasa ili niweze kuomba